Na watumishi wake. Kanisa na watumishi wake. Hilo ninaomba ushikilie kichwa hicho. Somo letu hili litaweza likawa fupi au nani, lakini kwa sababu mara nyingine tunatofautiana walimu. Nikikufundisha kama mwalimu wa maandiko unaweza ukaenjoy zaidi kupokea maandiko, lakini mimi sio mwalimu sana wa maandiko. Andiko linapokuletea ninalipika ili likujilie likiwa hai. Kwa hiyo utakuta kwenye andiko moja kuna kitu kinaitwa spiration au mavuvio maalumu. Lile andiko likikukuta linapasukana, linaanza na wewe kukutengeneza kinamna yake hivi, alafu kilichukua utakwenda kulitumia. Wengi hawajajua kwamba imeandikwa, andiko linaua, lakini Roho anahuisha. Na wengi wanafundisha maandiko. Nenda madhehebu yote, watu wamechukua ma PhD kwa ajili ya maandiko, na shetani anayajua maandiko kupindukia. Lakini tunapolinyofoa andiko kutoka kwenye Biblia, linakuja kwenye roho, linapikwa, linageuka upanga.
Amen.
Sema amen. Nadhani mnanielewa elewa. Kwa hiyo kwenye andiko utakuta pengine hatuendi sana kwa sababu ya mavuvio ya ule upishi wa andiko ya kutenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Katibu mkuu, kalie kiti hiki cha kwanza. Tunapata shida hapo kwa ajili ya nguzo. Mkalie hapo, msogee hivi. Msiende kwenye vyombo kule, msogee hapo. Nianze kutambulisha kanisa. Natambulisha kanisa, maana ya kanisa la Bwana. Wengi wanadhania kanisa ni haya madhehebu ambayo wanakutana nayo yaliyojaa yanaujaza ulimwengu. Kanisa sio dhehebu. Kanisa linaloitwa kanisa ni lile aliloligharimia Yesu Kristo, lile alilolitayarisha tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lilo linamuuma sana, hata kikaa juu hana usingizi kwa ajili ya kanisa. Amelitaabikia kanisa tangu Misri. Kama mnapata wenzangu, mnaelewa. Biblia inasema aliyoliongoza kanisa kutoka Misri.
Amina.
Hapo jangwani akapita nalo akilitaabikia kanisa, likaja likafia Kanaani.
Amen.
Alipolitoa Misri likaja likafia Kanaani. Hilo linapatikana maandiko haya katika kitabu cha Kutoka. Kile utajisomea karibu chote pale, unamkuta Yesu analichukua kanisa Misri, analileta Kanaani.
Amen. Amen.
Kwa masumbufu mengi, kwa kutabika, hakuwahi lala usingizi. Na huyu chief of command ambaye walikutana naye mpaka anakubali kuabudiwa, ndipo inapojulikana kwamba kumbe alikuwa ni Yesu mwenyewe. Malaika huwa hawaabudiwi, huwa wanagoma, wanasema usiniabudu, mimi ni mjoli tu. Lakini yule mwenye upanga mkali waliokutana naye njiani alikuwa anaabudiwa. Sema amen.
Amen.
Kanisa likaja likafia Kanaani. Lilifia Kanaani, na dalili symptoms za kufa kwa kanisa la Bwana lililolitoa Misri zilianzia kipindi cha Joshua. Walikuja watu kutoka Misri wengi wakiwa na miungu yao. Miungu ile ya Wamisri walikuwa nayo, na wengine pia wakaja wakavu.
Acha hao wenyeji kuishi. Lakini baadhi ya makabila wakasema kwamba hawa situwaache watutumikie, wawe wanafanya kazi za shokoa, kutuchanjia kuni, kutufanyia hivi na hivi. Lakini aliwaonya Mungu akasema, sikia, hawa baadaye watakuwa miiba kwenu. Na watumishi wa Bwana, nisimame hapa niwaambie, kanisa lenu hili zuri la IGC, kwa uchungu mwingi nasimama hapa niwaambie, msiache kitu chochote kitakachokuwa mwiba kwenye kanisa hili. Na ninyi niwaambieni, Bwana ameniambia ya kwamba nyie amewaseparate, amewachagua, kawatenga maalumu kuwa taa ya wenzenu walio gizani kule. Sema amina. Dalili zilianza kuonekana kipindi cha Joshua. Joshua ameenda nao, sielewi ilikuwa ni elimu au ilikuwa ni nini. Maana ninachoelewa mimi, mchungaji asiye mzaa mchungaji, huyo sio mchungaji. Na mimi natazamia nyie wote hapa kwa muda mfupi, sio kuwazaa ile mchaka mchaka wa mtu mmoja. Nilimuona anakamata kamata watu, anawakamata, anasema nawapeleka vyuo miezi miwili. Haya wachungaji wamefiwa, wale wachungaji hawajui watokako wala waendako. Hapana, mtayarishe mchungaji atakaye kwenda kuwa mchungaji kweli kweli. Kwa hiyo symptoms za kanisa la Kanaani, nataka kidogo ka historia kabla hatujaanza hapa kwa ka historia ka kanisa mwanze kupata kwa upana kidogo. Symptoms, dalili za kifo cha kanisa alilolichukua Masia ambaye yuko hapa ananisikiliza mwenyewe, mwenye kanisa lake yuko hapa, nawaambia yuko hapa, yuko hapa hapa.
Amen.
Dalili zake zilianza Joshua na mkoti Joshua alikuwa ameanza kuchoshwa choshwa na watu, lakini muda wake ulikuwa umeanza kuisha, karibia kutoka. Alikuwa mtu mwenye upako mwingi tu Joshua. Joshua ndiye aliye, historia kifupi, ndiye aliyesababisha mwezi wa pili uwe na siku chache, maana alisimamisha dunia mzunguko ili apigane na Wayebusi, wapigana wa Kanaani pale. Akasema, Baba, nakuomba ulisimamishe jua ili nijifanyie kisasi kwa ajili ya watu hao. Mungu juu Baba akamwambia, mwanangu, umeomba dua gumu, lakini kwa sababu ni wewe, unajua Mungu anatisha. Mungu ukipatana naye ukamuingia mwanangu ndani yake, atembee na wewe, kila utakachoomba lazima atakupa. Haleluya. Akasema kwa kuwa ni wewe. Mungu kisha agana naye, maagano huwa hayavunji, na mtu ambaye ameagana naye akamuingia ndani. Nikwambie, je, nimetembea na Mungu namjua mwenzetu, ndio maana naambia simfahamu, namjua. Sasa kumeomba, lakini umeomba jambo gumu, hakutakiwa kuomba. Kwa nini alisema hivyo? Yoshua alifikiri jua linasimama. No, jua halisimama, jua huwa halitembei. Inayotembea ina lolu ni sayari hii. Sasa alisimamisha uumbaji, maana yake rolling ya sayari isimame masaa 24, siku mbili pale zilipungua. Ndio maana mwezi wa pili wakati wanavuka Yordani ndipo vita vilivyopiganwa pale, akapigana kidedea, jua liliposimama akashinda. Kwa hiyo Joshua alipendwa sana, lakini saa zake sikukosa ushauri, sijui ninataka kokote mnakoenda muwe na washauri. Usijifanye wewe Mungu mtu, hata kwa mtoto madamu.
Ziko fahamu, msikilize. Sema amen. Maana Mungu mwenyewe pamoja na uungu huu ameshauriwa si mara moja na Musa. Alikuwa anasikiliza ushauri kabisa kwa Musa, akasema mimi nitafuta. Unajua Mungu, wasemaji wanasema asingekuwa mwanaye Yesu Kristo mshauri sana. Mungu kwa asili ana hasira za papo kwa papo, yeye hajaonja mwili, ndiyo maana. Lakini Yesu akajipatia digrii nyingine ya kuja kuonja mwili. Sema amen. Sasa mtaweza kufundishwa na mtu kama huyo akawa mwalimu kweli? Basi mniombeage tu, saa nyingine nirudi niwe mwalimu, lakini bado natoa history. Sema amen. Auliwa, maana alisema nitafuta, maana nao nini? Musa akasema, Baba, nikwambie wale wa Misri watasema uliwachukua watu uje wamalizie huku. Dunia yote itajua wewe sio Mungu wa Ibrahimu na Isaka uliyekuwa unasema kweli. Kumbe unataka kwenda kuwafyeka. Hivi kweli eh? Akasema wakati Kora muasi anataka kulirudisha kundi nyuma, na Kora alikuwa na cheo, maana mmoja wasomi alikuwa Kora. Ndio maana mkuta pale baharini alikuwa na haki tu kisomi, kisayansi. Akasema watu wenyewe, watu muelewe, nawaambia msikizage mimi Kora. Lakini wakati nyuma anasema nakumbuka kitu kinaitwa matikiti haya haya mnakula, halafu na vitunguu swaumu. Wa Misri wanaweza kukaanga. Nyinyi nendeni kwenye mahoteli ya Waislamu haya. Hivi kweli anapikaga majamaa haya. Sasa akasema mimi nimekumbuka vitunguu, lakini niwaambie kikweli kweli, nyie watu kumfuata mtu huyu ambaye fahamu zimepungua, alikwenda kwa mkwewe huko Afrika, ng'ombe alikuwa anafuata mkia ya ng'ombe tu. Sasa na akili imefyatuka huyu. Inakuwaje nyie watu tuvuke bahari bila boti? Mnaona inakuja hiyo? Hivi watu wanasema hivi kweli eh? Kumbe. Halafu mpaka dada yake wa Musa anaitwa Miriam, sasa hivi kuna uwezekano kabisa huyu mtu niliwaambia alikuwa anachunga ng'ombe. Sasa asijue kwamba Mungu hachagui sura ya mtu wala cheo cha mtu wa kumtumia.
Sana.
Halafu Mungu yeye hafungwi na sayansi.
Amina.
Yeye anapenya popote. Alipofika pale watu na Miriam huyu huyo kama mpinzani pinzani. Alijua Miriam japo alimlea Musa. Akasema kwa kweli yake. Halafu amekwenda kutuletea na mwanamke, kumbe amezaa, ameoa Mwafrika. Ndipo alipomuudhi Mungu hapo. Ameoa Mwafrika. Sijui ilivyo. Ndipo sasa wanakwenda baharini hivi. Mungu akamwambia nyanyua fimbo yako. Ndipo akayagawanya maji, wakakuta huko na kule, halafu akaleta moto. Jua likakausha matope, kukawa vumbi, huku maji, huku maji, katikati vumbi. Halafu akawaambia Musa, akawaambia wote wanaotaka kwenda Kanaani nifuateni mimi. Kora na kundi lake walisubiri kidogo, wanashangaa Musa, kundi la kwanza liko ng'ambo, wenyewe wamebakia hapo. Wakapigiwa taarifa kuwa Farao yule anakuja, na Kora naye akaingia. Alipoingia na Kora ndio wanafika kule. Alipofika ng'ambo, Miriam amegeuka. Wa mama, mimi nawafurahiaga hicho hicho. Miriam amegeuka, tumeona utukufu wa Bwana. Kumbe kaka ameokoka kweli. Akachukua manyanga, kwa matari kama yakapiga, akasema utukufu wa Bwana tumeuona. Sikiliza wapendwa wangu, nyewe wana IGC. Sisi huwa hatuoni ndipo tuamini. Tunaamini Mungu ndipo tuone. Unaanza kumwamini Mungu kupitia wewe mwenyewe. Ukisimama hivyo, hiyo Na kazi hiyo unajua pana kazi ya mtu fundi aliyenishindia na nifanya hivi. Anza kujishangaa mwenyewe. Sema amen. Alipofia Kanaani kanisa, Yoshua dalili zinaanza, maana hawakubadilisha miungu. Ninataka tunapokuja IGC, miungu yenu itupeni kila mmoja, isiwepo kabisa. Huku Mungu wetu anajitegemea. Sema amen. Mungu wetu huku wala hahitaji kusaidiwa, peke yake anaweza. Joshua akasema hivi sasa, akawakusanya wazee, mimi sasa ndio najiondokea nakwenda kwa Baba, lakini chagueni hivi sasa mtakayemtumikia ni miungu ya baba zenu waliotoka nayo toka Misri, kumbe hawakutupa, na hii ya Wakanani mmeongeza ni juu yenu, lakini mimi na nyumba yangu ni ubinafsi, na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ni ubinafsi, anza kuonyesha ubinafsi. Ndio watu wanaosema wanakufa na upako wao. Akiwepo Elisha ni msomi kweli, lakini huwa ninamkokotoa pale, ninaona naye alikufa kibinafsi, kwa sababu yeye aliandaliwa na Elia, lakini yeye alikufa na upako wake, akaingia na upako huko kwenye mifupa, kiasi ambacho hata ukimugusa maiti anafufuka. Na alikuwa na upako kweli, lakini yule ninajua kwa sababu hakuwa amepita chuo cha Biblia. Na shukuru wachungaji wote mtakwenda vyuo vya Biblia ambao hamjaenda vyuo vya Biblia. Nilionja kama mmekwenda vyuo vya Biblia navyo tu tutakwenda, kuna vitu na refreshment, tutakuwa tuna surprise hivi, tunajirefresh namna hii, tunajikusanyikia alafu tunajisurprise. Sema amen. Hallelujah. Kwa hiyo kanisa likafika Kanaani. Yesu, niwaambie wapendwa wangu, mnielewe leo, kanisa la IGC linakokwenda linakwenda sasa kusababisha watu wote kuingia mbinguni. Simung'unyi maneno haya na kwa kuwa dalili zake Bwana amenithibitishia na ninaona mlivyo, mmetengwa maalumu nyie, mmetengwa maalumu nyie.
Amen. Amen.
Sema amen. Haleluya. Yesu akakaa juu. Walijaribu kipindi pale, wakateketeza kipande fulani cha Gomora na Sodoma, pengine wataua elements za asili ya dhambi inakochipukia. Na wakati wa Mungu alisema shukeni mkaangalie, na nyinyi mmejua historia ile, wakashuka waangalie, wakaona kweli malaika, wakaona kabisa kumbe shetani. Akasema inakuweje? Aliua siku za Noa kwa maji, akafika mimati, maana walibakia watoto wake Noa tu. Sasa Yesu akaja akasema, Baba Mungu wakati mimi nitafuta mwanadamu ni nyama tu katika nyama. Lakini akasema, Baba, kumbuka ulisema hebu tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Kwa hiyo ile identity ihuruka ya kwetu ndio ya kwao. Sasa imeelekea wapi ile? Akasema hivi kweli mimi ni. Akasema hai Gabriel, uende wewe ukawakomboa. Akasema mimi hapa. Mikaeli ya upande wa malaika wakasema hapa. Akasema nakwenda mwenyewe Yesu.
Amen.
Yesu Chief of Command, mwenye kifua kinachomwagika upendo, mtu wa ajabu.
Amen. Amen.
Ndio maana nitakapofika nitamuona Bwana wangu Bwana. Akasema nitakwenda. Nimesema mwanangu utoke hapa, kwani kuna shida? Unalalaga njaa? Akasema na watu ndugu zangu, sasa nchi ile ni ya mavumbi, imejaa funza, imejaa misiba, kuna nuka hizi vipindupindu, lakini anasema ni huko huko nakwenda kwa sababu ya ndugu zangu. Mpende Yesu asiyenyanyapaa watu. Sema amen. Akamwambia, akaja Bwana akashuka, akasema miaka 33 kwa ajili ya kanisa hili sasa naliandaa hili hapa. Miaka mingapi? 33. Mtoto aliye juu. Hata najionaga bado kabisa mimi Sijatubu kikamilifu jinsi nilivyomsumbua Yesu wangu katika wito wangu, sikujua kabisa, lakini sasa ndio ninajua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Akaja mpaka shetani alijua ya kwamba kaja mtoto aliye juu, lakini alifahamu kwamba kumpata itakuwa shughuli, kwa sababu walipomtupa kule alikuwepo mwenyewe Yesu, akamkamata, wakamviringisha, wakamtupa chini katika vilindi vya chini. Alipoanza kupoapoa kichwa ambacho alijibonda wakati anateremka, akaanza kupeleleza kwamba sayari ya wanadamu amepewa mwanadamu, amepewa mwanadamu na kila kitu. Akapenya, akainunua kwa jeuri ya ujanja, alinunua kwa ujanja wa kumdanganya, alimdanganyia vitu visivyo na thamani yoyote, akauchukua utukufu, akamwachia mauti. Ila anarudi kukaa kule, mwanadamu huwa haendi kule, anarudi anajificha kule, na hata kila mtu akija hapa na wafu wote anawakamata, anakwenda kuwatumia chini, sio anawatafuna hata sijui. Sasa Yesu akawa anakuja sasa na winda na kaaga wapi huyu adui? Wakati analitayarisha kanisa, aliingia sayari akaona wanadamu wako pale, akaliona kanisa limeuawa tiki tiki lililotoka Kanaani. Alipoligundua kuwa kanisa limekufa, akajaribu kujaribu kulifufua, akaona mizizi na kuambia iliyomo mle aliyoiweka shetani amesemendea, Mafarisayo, Masadukayo, lile naloliongoza, akasema hapa kazi hii ni ngumu. Ndio maana niwaambia wana wapendwa wangu, kanisa linaitwa ni chumvi, aina yake ni chumvi. Chumvi ikiharibika huwezi kuitengeneza. Na ndio maana wengi mimi naogopa, sihitaji tujenge kanisa la IGC lenye kuja kuharibika. Tunataka lichukue mwamko mpaka tutakapoendea mbinguni. Sema amen. Ndio maana wenzenu wengi mnaona sasa ninyi ni mashahidi, madhehebu mbalimbali sasa yamekufa, yaliyoanza Kipentekoste yamekufa na yanaendelea kufa, zimebaki. Bwana sifiwe. 600 kwa siku anaziongea hata 6,000, lakini hazifufui kanisa kwa sababu ni chumvi. Chumvi ikiharibika hiyo haifai kitu. Na waomba wachungaji, maaskofu, mtakapofika kule msije mkaanza kuganga njaa kupitia makundi ya wenye dhambi. Mwenye dhambi kanisani ukimwona toa haraka sana, na Bwana hata kuacha ufe njaa. Na kadiri utakapokaribia dhambi ndipo kanisa sasa litakapokwenda kufurika. Watu leo hawafuati ujinga huo, hawafuati njaa kuwapakapaka kwa mafuta ya mgongo wa chupa ili wapate watu wengi. Never. Yaani hata wanasema kuna wengine the big fish, anakuja wengine ni matajiri yana hela nyingi, lakini ni mitenda dhambi sana, linakununua wewe kwa pesa, halafu wewe uendelee kulilea, lifukuze na watu wajue. Pale kanisani kwangu kulikuwa na mwimbaji binafsi mwenye nyodo, akawa mwimbaji mzuri, lakini aliposikia sasa hivi mwendo wa kanisa hili ni mzuri, akatamani kuwa na safiri na mimi, lakini mume wake ameacha wokovu mpagani, amekwenda kwa waganga mpaka kunywa anafanya vitu vya ajabu mpaka ameoa bibi ya pili. Sasa bahati nzuri akawa amepata mimba, akapanga, kumbe hii mimba ni kama amepata kwa bahati mbaya. Hiyo mimba ilikuwa ya 4. Sasa katika hali ya kuzaa Sana kana kwamba hapati uchungu hivi, ila aonekane ni kama uchungu wa ghafla suddenly. Wewe mtu mzazi wa uzazi mwingine uzalie kwenye kochi, haiwezekani. Kwa hiyo akazalia kwenye kochi, mtoto akafariki. Watu wakaanza kuimba nyimbo. Bwana alisema huyu kwamba akizaa hata mtoto atamuua, ila endeleaje kufanya huduma zake za kuimba. Sisi tukanyamazia. Zilipokuwa anaanza mwenyewe zinaliki, akaja akasema nimesikia wa kanisani wanasema, nani amesema? Hana wa kanisani huyu naye. Sasa kwa mfano yupi? Sasa alipoanza nikasema mama, elewa, inzi hawezi kufuata mahali pasipo na harufu. Kwa hiyo umejinajisi mwenyewe, na ndio maana sasa zinaliki. Alisema nikasema usimsondee kidole watakatifu waliomo humu ndani, wanayasikia ya kwako. Unawatetea, mimi naondoka, toka. Yes. Akatoka. Alipotoka akaenda kukusanya mtaani pake watu wengi. Nimetoka kwenye kanisa la Ulambale, yaani kanisa lina ajabu kabisa. Msiende mkaokoka kwenye ile kanisa kabisa, kwa sababu eti mimi amenifukuza kwa sababu eti mtoto amekufa. Jamani, kwa sababu mtoto amekufa ndio amenifukuza, mnaonaje? Msiende kuokoka. Aliposema hivi, Jumapili wale watu wakaja kuokoka wote. Mashahidi wako hapa, viongozi wangu akina mama wameshuhudia. Nataka niwaambie wapendwa wangu, Mungu hakuachi. Utakapoacha dhambi ndio utakapokuwa fukara nyikani. Ukifanya kazi effectively, ni kuhakikishie kwamba wewe utamiliki mpaka malango ya pesa wewe. Maana leo watu kutoka pande zote wanatafuta nguvu ya Mungu iko wapi? Na utakapoweka namna hiyo hali, utamfanya kanisa lako sasa Yesu ahudhurie pale, kwa sababu kinachomnyanyapaisha Yesu anyanyapae kanisa lako ni dhambi. Alikuja kaangalia Masadukayo akawakemea kemea na kutawabadilika, fanya nini? Ajaribu kuamsha kanisa, likisha kufa huwa haliamki. Lililofia Kanani akaliacha, akafungua la kwake linaitwa IGC la Kikristo. La Kikristo, la Kikristo, yani la Kristo, sio la Ukristo, la Kristo mwenyewe akalifungua, akawaachia la Kiyahudi, la Kisabato lao akaliachia, akawaachia hapo. Hilo atakuja, sijui atalitengeneza. Hawaga halina matengenezo. Kanisa likifa halina matengenezo. Sasa msiue hiki chombo tena ambacho kimeshaanzishwa, wapendwa wangu. Siku za mwisho, siku za mwisho karibu na mnyakuo nitawashangaa. Sema amen. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni historia ya kanisa lililotoka Kanani, lililotoka Misri likafia Kanani. Hilo Yesu akashindwa kulikarafati kabisa, akajianzishia lingine na wakamuita muasi huyo. Ndio maana walikuwa wanapambana naye, wanasema sikia, hawa sio Wakristo waliotembea na Kristo, tuliwakataza hawa ili wasihubiri. Tazama sasa wanaupindua ulimwengu. Nataka wana IGC tuupindue ulimwengu, tuupindue ulimwengu.